Na mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni, leo tarehe 24 ya mwezi wa 4 2023, kuna jambo kubwa ambalo Azam Marine ama kampuni ya meli nchini Tanzania, nazungumza kampuni kubwa, kampuni rafiki kwa wananchi, kampuni rafiki kwa Watanzania wote. Nazungumzia yaweza fikia kwamba ni Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati, naweza kusema na Afrika kabisa. Leo hii watazindua meli kubwa, meli ya First Face Kilimanjaro ya Kilimanjaro 80 ambayo yenye jina la The Falcon of the Sea leo hii, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nini ambacho kitaendelea na nini ambacho kitazungumzwa, nini ambacho tutaoneshwa? Tuungane pamoja kuelekea katika uzinduzi huu wa MV Kilimanjaro 80 The Falcon of the Sea. Niko nami ama uko nami Ibrahim Burhan, lakini nyuma ya kamera ni Bwana Mwarabu Mmadi.
Baada ya nyinyi kutoa maombi yenu, na mimi naomba nitoe ombi langu kwenu. Ombi langu kwenu ni kwamba tuna uhaba mkubwa wa usafirishaji au usafiri kwa Unguja na Pemba. Ninaomba kwamba kwa sababu mmeshaongeza vyombo, basi kuwe kuna ruti maalum ya Unguja Pemba. Wananchi wa Pemba wangependa na wao waende mpaka Pemba kwa muda mfupi. Vyombo wanavyovipanda sasa hivi vinachukua muda mrefu sana, na pia si siku zote ambapo vipo. Kwa hivyo tuliomba mtusaidie kumaliza hili tatizo au kupunguza hili tatizo, wakati na serikali inajipanga kufanya kwa upande wake. Kwa hivyo ruti ya Unguja, Pemba na ikiwezekana Tanga.
Mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, nitazungumza na baadhi ambao watu ambao wamealikwa katika shughuli hii ya uzinduzi wa Kilimanjaro 8 The Falcon of the Sea, katika shughuli hii ambayo imeandaliwa na kampuni ya usafirishaji majini, nazungumzia Azam Marine, kuweza kujua ni yepi ambayo wanayazungumza na yepi ambayo wanaizungumzia kampuni hii ya meli ya Azam Marine katika ufanyaji wake wa kazi na mambo mengine mbalimbali ambayo tutaweza kujua kupitia wao. Tuungane pamoja ili kuweza kujua yale ambayo usiyoyajua.
Kupata nafasi ya kualikwa na nikaweza kushiriki katika shughuli hii muhimu sana kwetu leo. Shughuli ambayo imeandaliwa na Azam Marine, tunawapongeza sana kwa juhudi zao wanazofanya kutusaidia katika mambo ya usafiri. Kwa hiyo kama sisi wanawake wa UWT au Chama cha Mapinduzi tunashukuru na tunampongeza kwa sababu anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na tunaona tunashuhudia kwamba kwa sasa usafiri wote tunafikiri hawa wameweza kudhibiti wao, kwa sababu Azam Marine ndio ambao wanatusaidia sana usafiri kwa njia ya kwenda Dar es Salaam, tunakwenda na kurudi, hatuna yani muda wote unapoamua kuondoka basi wewe unapata safari ya kuondoka. Wanajitahidi na tunashukuru kwamba, na tunaombea dua waendelee kutusaidia katika kufanya haya mambo wanayofanya, kwamba vyombo vyao kwanza tunawapongeza kwamba viko na uhakika, tunakwenda salama na alhamdulillah Mwenyezi Mungu aturudisha salama, hamna matatizo. Leo hii boti tuliopanda ya Kilimanjaro 8 tumepanda vizuri, iko vizuri sana. Hata maeneo yao ukiangalia VIP, sijui kuna economy, hiyo economy yenyewe utaiona kama ndio VIP. Kwa kweli ni meli nzuri, na nawasihi sana wananchi wenzetu wapande boti hii watumie, kwa sababu iko vizuri na haina
Uzinduzi wa leo wa MV Kilimanjaro 8 umetufurahisha sana kwa sababu ni moja miongoni mwa boti ambazo zitaondosha changamoto. Imezungumzwa kwamba wakati wa sikukuu inakuwa changamoto ya abiria inatokea mara nyingi. Wakati mwingine hufika hata tiketi zikapandishwa bei. Unakuta abiria wengi wana uwezo wa tiketi za economic. Kwa hiyo unakuta tiketi za economic zinajaa, sasa wanatakiwa waingie business, business inakuwa afadhali, lakini unakuta business imejaa, sasa watu waingie VIP. Watu wanakuwa wengi VIP wanakuwa hawana uwezo nazo. Lakini kuja kwa boti hii ya Kilimanjaro 8 itasaidia kwa kiasi kikubwa kuondosha changamoto kama hizo, na tuipongeze tu kampuni hii ya Azam Marine kwamba itatatua changamoto za usafiri, lakini pia kama walivyoomba baadhi ya abiria ama wananchi, unajua eneo la Unguja, Pemba na Tanga ni eneo rafiki. Kwa hiyo wenzetu wa Tanga pia wanaomba kwamba wapelekewe boti kama hizi ziwe zinakwenda. Lakini boti kama hizi za kasi sio Tanga tu, hata Pemba ziwe zinakwenda kuhakikisha kwamba changamoto ya usafiri inaondoka, kwa sababu pia abiria wa kutoka Unguja kwenda Pemba wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo unakuta Dar es Salaam, Unguja, Lakini Pemba na Unguja bado changamoto zipo, ingawa nakumbuka waziri wa mawasiliano alizungumza kwamba serikali itanunua boti mbili, speed boti, kwamba hii changamoto kidogo itaondoka pamoja na kufanywa marekebisho kwa meli ya MV Mapinduzi 2. Kwa hiyo nadhani ni jambo la faraja. Kwa hiyo tuwapongeze tu viongozi wetu, hususan Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kuhakikisha kwamba uchumi wa buluu unaimarika na wananchi wanaondokana na changamoto za usafiri.
Na mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, kama ulivyokwisha jionea na kama nilivyokujuvia hapo awali, leo tarehe 24 ya mwezi wa 4 2023, kampuni ya Azam Marine leo kama ulivyokwisha jionea imezindua boti ya Kilimanjaro 8, boti ambayo yenye spidi ya hali ya juu, yenye mandhari nzuri, kadhalika muonekano uliokuwa maridadi kabisa. Kama ulivyokwisha jionea yale ambayo yamejiri katika viunga hivi ama viunga vile vya Hotel Verde, ambayo shughuli hii imeandaliwa na waandalizi wakuu ya kampuni ya Azam Marine. Lakini bila shaka umeyasikia yale ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, namzungumzia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuwapa pongezi kampuni hii ya Azam Marine, kadhalika kuwaomba ama kuagiza mamlaka ya bandari kuweza kuwapunguzia kodi hawa watu ambao wanashughulika na masuala ya usafiri, kadhalika kutoa ombi pia kwa kampuni ya Azam Marine kuweza kuleta boti yenye spidi ya hali ya juu ili kupata usafiri wa kuelekea Zanzibar, Unguja kwenda Pemba, kadhalika upande wa Tanga. Bila shaka utakuwa umejionea yale ambayo yamejiri, na mimi sina la ziada. Niliyekuongozea kipindi hichi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, lakini nyuma kamera ni bwana Mwarabu Mmadi, kadhalika bwana Muhammad Al-Hidad, lakini msimamizi wa gari yetu ya matangazo siku ya leo alikuwa ni bwana Said Binwa. Mimi sina la ziada, lakini nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare KHD Online TV. Elimu ni hazina yetu.